Lugha ni sehemu kubwa katika mawasiliano kwa sababu ndiyo inaweza kufikisha ujumbe kwa urahisi na kueleweka, tofauti na njia zingine za kimawasiliano. Kitu kama ishara. Ishara inaweza ikamchukua mtu muda mrefu sana kuelewa, na asipokuwa na uelewa mkubwa wa ishara inaweza ikamrudisha nyuma. Mwajiriwa katika mazingira yake ya kazi anaweza akaziboresha stadi yake ya mawasiliano kwa kujifunza kutoka kwa wafanyakazi wenzie. Kwa hivyo anaweza kumwangalia mfanyakazi ambaye anawasiliana kwa usahihi na kwenda kujifunza kwake, kuchukua yapi ya kuyazungumza anapozungumza na wenzake na yapi ya kuyaacha kulingana na tamaduni, hadhi za wafanyakazi ambao wanafanya nao kazi, umri wa watu ambao wanafanya nao kazi, lakini vile vile kwa kuzingatia hadhi za watu ambao wanafanya nao kazi.